Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa majina naitwa Gray Green kutoka kanisa la Baptist Ilomba, na hii ni IBC Online TV. Unazidi kuifuatilia, Mungu akubariki sana. Na ni mchana kama unavyoona, madarasa yanaendelea ya vijana, na hapa nipo na mwenyekiti wa hamasa, lakini pia nipo na mwenyekiti mstaafu wa michezo katika idara yetu hii ya vijana. Lakini pia nitamuuliza ni nini kimeendelea hapa. Ni siku ya tatu leo, na unaweza kutusaidia ni nini kimeendelea hapa?
Asante.
Karibu.
Kwanza nijitambulishe.
Naam.
Mimi naitwa Furaha Mwaijumba. Ni sio mwenyekiti tu wa michezo mstaafu, mimi ni muasisi wa michezo kwenye idara ya vijana taifa.
Amen, amen.
Kwa hiyo ukiona kanda yeyote inafanya michezo, jimbo lote inafanya michezo, mimi ndio mwanzilishi.
Amina.
Mwaka 2013 tukiwa Dodoma kwenye chuo cha Assemblies, pale ndipo tulianzisha michezo ya idara ya vijana. Hakuna mtu anayeweza kupinga hii historia.
Amina.
Sisi, mimi nikiwa mwimbaji wa kwaya ya Wito, tulikuwa na tabia ya kusafiri kokote na mpira tu wa kucheza. Tulivyofika Dodoma kwenye mkutano, tukasema tucheze. Sisi tulikuwa Wito pekee yetu na Sinai Mbalizi. Tukacheza na watu wa kanda ya Pwani wakati Pwani haijagawanyika. Tukasema kanda ya kusini, kipindi hicho kusini na Pwani.
Amen.
Tukacheza sio magoli makubwa pale pale kwenye eneo la mkutano, nje tu hivi tukawa tunacheza, tunagonga, tukaweka magoli ya mawe. Tukacheza pale, tukawafunga watu wa Pwani. Tukasema jamani, mwakani tujiandae vizuri, hii ligi lazima ichezwe. Kwa hiyo mimi ni mwasisi wa michezo hii na hakuna mtu mwingine anaweza kasema.
Chezo, amina. Yeah.
Labda wenzangu tuliokuwa nao wakati huo wanaweza kasema kina Daniel Mchomvu, kina Bekiri Mbogo na wengine kina Magoda, hao ndio tumeanzisha jukumu hili. Lakini michezo inaendelea vizuri kwa kweli.
Amina.
Inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, kanda yetu ina prove na tumeweka mikakati kwenda taifa mwakani kuchukua vikombe vyote ambavyo walitunyang'anya.
Amina.
Kuna watu wanatusumbua pale wanaitwa kanda ya kati, wenyewe wanaenda pale wanachukua wachezaji wa ile Dodoma Jiji, wanakuja wanatufunga. Sasa hizi tutacheza asubuhi, tunaomba kamati tucheze asubuhi kabla hawajaenda kuwachukua, kuta sisi tumeshafunga.
Amina. Kama ilivyokuwa ile mwanzo.
Ndio kama ilivyokuwa mwanzo.
Amina.
Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hapa kwenye mkutano wetu mambo ni safi, michezo iko vizuri, na leo tutaona mshindi atakayebeba kombe. Leo lazima mshindi aonekane.
Apatikane.
Iko hivyo ndio.
Amina. Na nadhani utakuwa umeisikia historia nzuri sana ya michezo ambayo imeanzishwa na mwasisi huyu. Kwa hiyo sio mwenyekiti tu mstaafu, lakini bali ni mwasisi wa michezo. Naam, lakini pia ibada umeionaje ibada hii ya vijana ambayo imeendelea hapa kutoka leo ni siku ya tatu kutoka hapo nyuma?
Mimi napongeza sana kamati kuu ya idara ya vijana kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi. Kwanza ni mkutano una heshima. Nimeona wachungaji waliozalishwa na idara hii kama 95% wote wako hapa.
Amina.
Wamepamba mkutano, lakini mipangilio ya mafundisho imekaa vizuri sana. Mipangilio ya yani itifaki zote zimekaa vizuri, watu wanaendelea na majukumu, walioko jikoni wanaendelea na majukumu, masomo yanaendelea, watu wanafurahia, na idadi ya wahudhuriaji imekaa vizuri. Kwa tunaamini kwamba hamasa imekaa vizuri, lakini viongozi wetu wamepanga mpangilio mzuri, mambo ni bam bam, wanasema vijana.
Mambo ni moto moto.
Mambo ni moto.
Amina. Kijana ambaye umekosa mambo moto moto kama makamu alivyosema hapa, umekosa mambo moto moto na umesikiliza wengi wamesema kuna mambo moto moto yameendelea. Na nakushukuru sana, lakini pia nikutie dongo kidogo.
Asante. Ndio.
Wa vijana wa Yanga wa Baptisti wamefungwa siku ya jana, kama makamu unaliongeleaje?
Amina, tuna kwanza ni wape pole, lakini tukumbuke kwamba kwenye idara yetu hatujawahi kuwa na timu mbili kwa maana ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Tuna timu za majimbo, tukienda taifani tuna timu za kanda.
Amina.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mgeni rasmi alihitaji, lakini ili isilete shida kidogo, tukatamani viongozi wa kamati tuliweke sawa, Ili tusiendeleze mwakani, tukasema hapana, iishie hapa, inaweza ikatugawa sisi kama Wabaptisti.
Niishie hapa.
Sisi tuna timu za majimbo, kwa hiyo jana tufanye tu kama ilikuwa bonanza.
Amina.
Tufanye ilikuwa bonanza na tuendelee kuseti akili zetu kwenye focus tuliojiwekea kwamba timu zetu za majimbo ndizo zenye mantiki ya kubeba zawadi, ndio zenye mantiki ya kuingia kwenye mashindano.
Amina.
Jana ilikuwa ni bonanza ili kumfurahisha mkuu wa mkoa.
Amina.
Asante.
Nadhani pia limewekwa sawa kama ilivyokuwa. Mungu akubariki sana na usiache kuifuatilia IBC Online TV, na Mungu awabariki wote ambao wamefika kwenye mkutano huu. Amina.